Karibu katika makala hii maalum inayoangazia mafanikio na tija ya utekelezaji wa miradi mipya ya kusambaza nishati ya umeme vijijini inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi cha mwaka mmoja tumeweza kujionea mageuzi makubwa katika sekta ya nishati ya umeme vijijini. Wiki hii tutakuwa na vipindi ambavyo vitajikita zaidi katika utekelezaji wa miradi ya kusambaza nishati vijijini katika kipindi cha mwaka mmoja cha Rais Mama Samia akiwa madarakani. Kwanza tutajuzana miradi iliyotekelezwa katika kipindi hicho na mafanikio yaliyopatikana. Tangu Machi mwaka 2021 hadi Machi mwaka 2022, serikali imeweza kukamilisha na kuanzisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kusambaza nishati vijijini. Katika mwaka huu mmoja, serikali iliweza kukamilisha usambazaji wa umeme katika vijiji na maeneo yaliyo pembezoni mwa miji, ambapo jumla ya wateja 32,568 kati ya 37,713 sawa na asilimia 86.4 wameunganishiwa umeme. Jumla ya mitaa iliyopelekewa umeme ni 226 kati ya 227 iliyotarajiwa kupelekewa umeme. Aidha, serikali ilikamilisha mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa kwanza ambao ulikuwa unatekelezwa katika mikoa yote ya Tanzania bara. Mradi huu uliwezesha kujengwa kwa miundombinu ya kusambaza umeme katika vijiji 3559 ambapo jumla ya wateja wa awali 167,000 wamenufaika. Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Tanzania na Benki ya Dunia kwa gharama ya shilingi bilioni 1157. Sambamba na kukamilika kwa miradi hii, serikali ilizindua na kuanza utekelezaji wa mradi mkubwa wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili, ambao utawezesha vijiji vyote ambavyo havina umeme kupelekewa huduma ya nishati hiyo muhimu kwa gharama ya shilingi bilioni 1240 na kuunganisha wateja wa awali 234,000. Serikali ya awamu ya sita pia imeanza tayari kutekeleza mradi wa ujazilizi fungu la pili A ambao unatekelezwa katika mikoa tisa ya Dodoma, Kilimanjaro, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Singida, Pwani, Tanga na Mbeya, na utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 142, ambapo jumla ya vitongoji 1339 na wateja wa awali 94,554 wataunganishiwa umeme. Mradi huu unagharamiwa na serikali kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya pamoja na serikali za Norway na Sweden. Katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Mama Samia, mwezi Mei mwaka 2021, serikali ilizindua awamu ya pili ya mradi wa kusambaza umeme katika maeneo yaliyo pembezoni mwa miji na majiji unaotekelezwa katika mikoa ya Arusha, Mwanza na Dodoma. Mradi huu umelenga kufikisha huduma za umeme katika mitaa 160 na utanufaisha wateja wa awali 16,328. Gharama ya mradi huu ni takribani kiasi cha shilingi bilioni 31.2 na utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 12. Mradi huu unagharamiwa na serikali ya Tanzania. Aidha, katika kupanua huduma ya umeme katika maeneo ya pembezoni mwa majiji na miji, serikali ya awamu ya sita imeanzisha mradi mwingine wa kusambaza umeme katika maeneo yaliyo pembezoni mwa miji katika mikoa ya Geita, Kagera, Kigoma, Mbeya, Mtwara, Singida, Tabora na Tanga ambao utatekelezwa katika maeneo 416 na kuunganisha wateja wa awali 22,105. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, serikali ya awamu ya sita imeanzisha mradi wa ujazilizi awamu ya pili B ambao utatekelezwa katika mikoa 10 ya Arusha, Geita, Kagera, Katavi, Kigoma, Lindi, Morogoro, Njombe, Simiyu na Songwe, na mradi wa ujazilizi fungu la pili C ambao utatekelezwa katika mikoa ya Mtwara, Ruvuma, Iringa, Rukwa na Mara. Mradi huu unafadhiliwa na serikali za Tanzania kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la maendeleo la Ufaransa AFD kwa gharama ya shilingi bilioni 247, ambapo jumla ya vitongoji 1686 na wateja wa awali 95,334 wataunganishiwa umeme kupitia mradi huu. Katika kuhakikisha mikoa yote 25 Tanzania bara inafikiwa na miradi ya ujazilizi, serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaandaa mradi wa ujazilizi awamu ya pili C ambao utasambaza umeme katika vitongoji 1752 katika mikoa sita ya Manyara, Iringa, Rukwa, Mtwara, Ruvuma na Mara. Aidha, serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya imeanza utekelezaji wa mradi maalum wa kupeleka umeme maeneo yenye vituo vya afya na pampu za maji nchi nzima kwa lengo la kuwezesha upatikanaji wa nishati ya umeme ili kuboresha utoaji wa huduma za afya na maji.
kwa ajili ya kupambana na magonjwa ya kuambukiza na COVID-19. Mradi huu utatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 42 na kuhudumia vituo vya afya 57, hospitali za wilaya 6 na pampu za maji 363 katika wilaya zote za Tanzania bara. Katika kuhakikisha kuwa gharama za uchimbaji madini kwa wachimbaji wadogo, uzalishaji wa bidhaa kwa viwanda vidogo na mashamba ya kilimo zinapungua, serikali ya awamu ya sita imeanzisha mradi wa kupeleka umeme katika maeneo 109 kwa gharama ya shilingi bilioni 100. Mtazamaji, utekelezaji wa miradi ya kusambaza nishati ya umeme vijijini umekuwa na tija na mafanikio ambayo yamewezesha masuala kadhaa. Moja, kuboresha huduma za afya ambapo kwa sasa vituo vilivyopata umeme vinaweza kutoa huduma kwa masaa mengi zaidi pamoja na kutumia vifaa tiba na vifaa vya kuhifadhia madawa na chanjo. Pili, kuboresha huduma za elimu. Tatu ni kuwapunguzia mzigo mkubwa wa wakazi wa vijijini, hasa kina mama katika kutafuta maji umbali mrefu na kutafuta kuni. Mtazamaji, hadi hapa tunatia nanga katika kipindi chetu cha leo. Katika kipindi kijacho tutaangazia zaidi tija inayotokana na utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme vijijini. Ni hapa hapa katika mfululizo wa vipindi maalum kutoka kwa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Usipitwe, kazi iendelee.